Shalom, napenda mafundisho yenu. Nini maana ya Waebrania 10 mstari wa kwanza? Je, ni halali mafundisho ya sasa kukazania kwenye Agano la Kale? Mimi ni Musa. Naomba nirudie.
Sawa.
Alisema nini maana ya Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza? Je, ni halali mafundisho ya sasa kukazania kwenye Agano la Kale? Huyu anaitwa Musa.
Aha. Sawa. Basi mimi naomba tuanzie na hiyo hiyo Waebrania 10:1.
Tujue alimaanisha nini.
Yes, ambayo ameiongea. Ninajua ameongea hivi kwa sababu ya kona, sisi tutaenda hapa kumjibu tuone. Waebrania 10:1, kama utakuwa umefika tuone.
Nimefika hapa 10 mstari wa kwanza inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Ehe. Yes. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Sasa mimi nampa homework ya kusoma hii sura nzima ya kitabu cha Waebrania, ataelewa zaidi inamaanisha nini. Maana hapa hatutakuwa na muda wa kupitia sura nzima ya Waebrania kuelewa inamaanisha nini. Tukumbuke agano linaloongelewa hapa sio agano kitabu, hapana. Ni kitu tofauti kabisa. Maana kuna baadhi ya watu wao wanasema agano la kale lilishapitwa na wakati, hivyo lisitumike kama Biblia inavyosema kuwa ni kivuli cha agano jipya, kwa hatupaswi kulitumia. Sasa huko sio kuelewa vizuri kimaandiko, ni kuelewa vibaya. Hapo kwenye kitabu cha Waebrania Biblia imeongelea kuhusiana na Torati, sio agano. Umeona, ndio maana yake. Sasa unakumbuka Yesu Kristo alisema kuwa msidhani mimi ya kuwa nimekuja kutangua Torati wala manabii, pale kitabu cha Mathayo 5:17.
Ndiyo.
Sasa sijaja kutangua Torati wala manabii, bali nimekuja kuwakamilisha. Kwa hiyo agano ambalo lilikwisha na ambalo linaongelewa hapa ni lile la watu kuchinja wanyama kila mwaka kwa ajili ya upatanisho wa dhambi kati ya taifa la Israeli na Mungu, na sadaka hizo hazikuwa zinaondoa dhambi, hapana, zilikuwa zinafunika dhambi. Lakini Yesu yeye alipokuja, alipojitoa yeye kama sadaka pale msalabani, yeye ameondoa dhambi kabisa, sio kufunika, kwa sababu ndio maana Biblia inasema alijitoa mara moja tu ili aukomboe ulimwengu wote.
Ndiyo.
Kwa sababu alikuwa mfano wa Adam na Eva walipoasi na wakajiona kuwa wapo uchi. Maandiko yanasema Mungu aliwafunika kwa mavazi ya ngozi. Maana yake hii ilikuwa ikitabiri kuwa kabla ya Yesu Kristo hajaja kuukomboa ulimwengu, dhambi zilikuwa zinafunikwa na sio kuondolewa. Lakini baada ya Yesu amekuja, dhambi hizi hazifunikwi tena, zinaondolewa jumla, yani zinaondolewa kabisa kabisa. Sasa je, ni sawa kanisa la sasa kukazania mafundisho ya Agano la Kale? Maana ndipo swali alipouliza.
Ndiyo.
Jibu ni ndio, kwa sababu usipojua vizuri kuhusiana na Agano la Kale hautalijua Agano Jipya.
Ndiyo.
Maana kuna watu waga wana mafundisho ya hivyo, ndio maana nikasema najua ni kwa nini ameuliza hivi.
Ndiyo.
Ili Agano Jipya liwepo, lazima kwanza kuwepo na Agano la Kale ambalo ndilo mambo yote yako kwenye Agano la Kale. Na maana uwezo kalielewa Agano Jipya kama hautaelewa Agano la Kale. Yes, kwa maneno mengine ni kuwa kama utakuwa hautaki kujifunza kuhusiana na Agano la Kale, maana yake hautalielewa Jipya. Hii inamaanisha nini? Maana yake kuwa kama hautaki kujifunza historia, hautaelewa unakoenda.
Ni kweli.
Maana Agano la Kale lenyewe linaongelea kuhusiana na historia. Mpaka hapo kuna vitu vingine tunaviona au tunavielewa au tunavijua ni kwa sababu kulikuwa na Agano la Kale, ambalo Agano la Kale lenyewe linaongelea kuhusiana na historia. Kwa sababu Agano la Kale ndilo lililobeba ukombozi wetu sisi wana wa Mungu, na kilichotokea kwenye Agano Jipya kilikuwa kiko kwenye Agano la Kale likiakisi haya yatakayokuja kutokea kwenye Agano Jipya. Sasa mfano, tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11.
Ndiyo.
Wakorinto wa kwanza 10:11.
Sawa sawa, Korinto wa kwanza 10:11.
11. Yes.
Biblia hapa inasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikiwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Kwa jinsi ya mifano, Umeona, yakaandikwa kwa jinsi ya kutuonya sisi. Sasa okay, kwa mfano huyu ni Mtume Paulo anaongea hapa. Je, Mtume Paulo angesema Agano la Kale halifai, hayo mambo yaliyoandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho hii yangekuwa tunayapata wapi? Maana yake ungekuja kugundua Ukristo ungekuwa ni kitu ambacho hakina mizizi, kwa sababu Agano la Kale ndio mizizi yenyewe. Yaani tukiangalia kuwa okay, tumeuona huu mti huku tayari tunaona ukombozi wa Kristo na nini. Je, mzizi wake umeanzia wapi? Maana yake ingekuwa ni kitu ambacho kinaelea elea angani. Kwa hiyo ndio maana iko namna hiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hili andiko linamaanisha kwamba kama hutaki kusoma Agano la Kale, maana yake utapotea, kwa sababu ili ujue unatembeaje leo hii lazima urudi nyuma kwenye historia ambayo ni Agano la Kale.
Ndiyo.
Sasa katika hili umewahi kuwasikia watu wengine wakisema kuwa hata sadaka za fungu la kumi ni mambo hayo yalikuwa ni ya Agano la Kale.
Sawa sawa. Nimesikia.
Umesikia hiyo? Na kuna dini kabisa hawatoagi fungu la kumi, wao wanakuambia hayo ni mambo ya Agano la Kale.
Ya kale.
Wanasema Yesu alipokuja pale msalabani alimaliza yote. Lakini jaribu kufikiria uongo na mafundisho manyonge na mapotofu kama hayo, kwa sababu kama Yesu alimaliza kila kitu, mbona unadaiwa kodi ya nyumba? Mbona kuna bills mbalimbali, unalipa maji, unalipa umeme, umwambii mwenye nyumba unanidai nini wakati Yesu alishalipa? Umeona? Maana si alilipa yote. Lakini ni kwa sababu ya hii ni kwa sababu ya watu wanafundishana mambo ya ajabu ajabu. Sasa ukirudi pale kwa Yesu Kristo anaposema sikuja kutangua torati wala manabii bali kutimiliza, unakuja kugundua kuwa kwenye swala la sadaka Yesu Kristo alikazia zaidi kuliko Agano la Kale.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu kule kwenye Agano la Kale sadaka ulikuwa unatoa kama sheria, lakini huku kwenye Agano Jipya hii ni about sowing and reaping, ni kuhusu kupanda na kuvuna.
Ndiyo.
Maana yake kama umepanda sifuri utavuna sifuri, hakuna chochote utakachokivuna.
Ndiyo.
Umeona huku ndio imekuwa mbaya zaidi kuliko sheria. Maana sheria angalau mtu kuna askari wamewekwa pale wa kukuambia wewe, hebu nenda na sheria hivi.
Ndiyo.
Umeona iko hivi. Hebu najaribu kuimagine kama barabarani huko tunakoendesha magari kusingekuwa na sheria, kusingekuwa na askari wako barabarani, hamna kamera huko barabarani, unaona vurugu ambavyo zingetokea huko barabarani.
Ni kweli.
Yaani ukute hamna kibao chochote kimeandikwa 50, ukute hamna kibao chochote kinakuonyesha hapa kuna tuta.
Ndiyo.
Manake ajali nyingi zingetokea na vurugu nyingi zingetokea, lakini ni kwa sababu sheria ile imewekwa.
Ndiyo.
Lakini sasa huku kwa Yesu Kristo ndio sawa na hiyo kuwa sasa barabarani vibao vimeondolewa, askari wameondolewa, lakini umeambiwa sasa wewe nenda for your own safety.
Yes.
Manake uende kwa usalama wako, utajua mwenyewe hivi ni nini kingetokea hapo. Kwa hiyo huku imekuwa ndivyo ambavyo Yesu sasa amekuja kuondoa ile sheria ya kuwa lazima mtu atoe, lakini huku sasa imekuwa ni kupanda na kuvuna.
Ndiyo.
Manake usipopanda hautavuna.
Ndiyo.
Ukipanda upepo utavuna upepo, ukipanda pesa utavuna pesa.
Ndiyo.
Kwa hiyo huku ndio imekuja imekaziwa zaidi. Ndio maana Luka 6:38 Yesu anasema wapeni watu vitu nanyi ndivyo mtakavyorudishiwa vifuani mwenu, kiasi cha kipimo kile cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watakachowapimia watu vifuani mwenu. Kwa nini amesema? Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Umeona sasa, manake hapo hatuendi tena kwenye sheria kule. Kwa hiyo mtu mwingine sasa, nimeuliza swali hili ni kwa sababu ya watu wasema hatuna haja ya kwenda Agano la Kale.
Ndiyo.
Tusipoenda Agano la Kale, ukumbuke kitabu cha Agano Jipya hakina historia. Chenyewe kinaelezea matendo ya Yesu Kristo aliyoyafanya. Na ndio maana wakuta watu wamekuwa na contradiction hapo kwenye swala la mnasherehekea Christmas.
Ndiyo.
Imeandikwa wapi alizaliwa tarehe 25? There is no history kwenye Agano Jipya. Historia yote iko kwenye Agano la Kale kule.
Ndiyo.
Agano la Kale ndilo linalotuonyesha. Kwa hiyo manake kama tutakuwa hatuamini Agano la Kale, tukasema tuamini Agano Jipya peke yake, ni sawa na mtu usiokuwa na mizizi huku chini. Ukienda kutafuta unakuta ni mtu wameuegesha, yani hauna mizizi, na manake baada ya siku kadhaa huo mtu utakauka. Kwa hiyo Agano la Kale ndio msingi mzima, msingi mkuu wa Ukristo wetu, ili tuweze kujua huu Ukristo, Yesu Kristo amekuja, ametokea wapi huyu? Manake lazima uweze kujua, kwa sababu kama haujui ulikotoka, manake hujui unakokwenda.
Ndiyo.
Yes.